Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION, mambo yamekuwa ni mazito. Unaambiwa leo kwenye mtandao wa Instagram kimenuka, kumekucha, pamechafuka. Unaambiwa leo itakuwa ni kwa mara ya kwanza tunapata ya time ya kuweza kumwona DiamondPlatnumz akiwa ametupia maski ya aina yake. Lakini pia kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona hili lilijitokeza jana majira ya usiku, ambapo DiamondPlatnumz alipata nafasi ya kuweza kwenda maeneo ya Elements, ambapo Romy Jons alikuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni DiamondPlatnumz kutua pale akiwa amevalia maski. Watu wamekuja na vingi, watu wamekuja na maingi, lakini kizito zaidi ni kwamba watu wakaichukua pia picha ya Harmonize ambayo alishawahi kupiga amevaa maski, wakasema leo Chibu Dangote ameiga.
Kwa mara ya kwanza au kwa mara ya ngapi?
Wakasema ameiga.
Ndo nauliza kwa mara ya ngapi kaiga?
Ni nadhani itakuwa ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu sikuwahi kumwona akiwa amevaa maski.
Au by the way, mimi nadhani Bili sio kitu kibaya kuiga jambo zuri. Sidhani kama kuna ubaya ndani yake.
Yeah, sure. Lakini pia nadhani pia kwa upande wangu tukisema ameiga pia inaweza ikawa sio, kwa sababu pia nadhani sio msanii wa kwanza kuonekana amevaa maski hata kabla ya kuingia Harmonize kwenye ulimwengu wa tasnia ya muziki. Watu wameshavaa sana, lakini lazima pia mtandaoni mambo ya noge, that's why lazima pia tuweze kulink hivi vitu.
Let's say sasa ameiga.
Hajaiga, hatuwezi kusema ameiga.
Tuseme yani ameiga, maana naona kwenye kutoiga kama vile umetetea fulani vya tuseme ameiga.
Ni jambo la kawaida. Of course ambacho naweza kuzungumza by the way kwenye hili, kwa sababu unajua kila mmoja na uhuru wa mawazo Na ukiangalia team hapa zipo nyingi sana Tanzania, na hata mwana Harzbin ambaye anatusikiliza pia anatambua ya kwamba mara nyingi mwanzoni wakati nguo zimekuja za kuchana chana, especially jeans, wakati zimeingia kuna watu ambao walizivaa mara baada ya kuweza kuona labda Justin Bieber amevaa, Justin Timberlake amevaa na wasanii wengine kutoka pande za nchi zingine ambazo zimeendelea zaidi. So kwa mara ya kwanza watu walipovaa, watu wakasema acha kuiga, na mara nyingi zimekuwa zikikaa kwa DiamondPlatnumz mara kadhaa, kwa sababu naweza nikasema pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamevumbua sana vitu vingi.
Okay.
Kwa mfano Harmonize alikuwa hajaanza muziki I guess by that time, na kama alikuwa ameshaanza ilikuwa bado sana.
Kwamba Harmonize hajafanya.
Kuna kipindi ambacho
Wewe, style ya vijiko ilikuwa imetoka haijatoka? Ya vijiko.
sijui sana kwa sababu Harmonize by the way ana miaka 5 kwenye game, right? Si ndio? Ana miaka 5, lakini not miaka 5, ana miaka michache sana ya kukaa kwenye game akiwa anavuma.
Yeah.
Kwa sababu Harmonize ameanza kuvuma pale ambapo DiamondPlatnumz alimshika mkono. Kabla pale nadhani hakuna wimbo ambao tulikuwa tunaufahamu. Tumeanza kufahamu kwenye Aiora kama sijakosea.
Oh yeah.
Ndio wimbo wa kwanza kuweza kusikika. Lakini my point ni kwamba kwa mara ya kwanza tunaona DiamondPlatnumz anavaa nguo za kuchana chana. Ilikuwa ni nguo fulani hivi nyekundu. Zilikuwa ni nyekundu na nyeupe ambazo zilikuwa wamezitengeneza nguo zikiwa zimeshonewa baadhi ya vitu hapa pembeni. Kama nilipata nafasi ya kuweza kuona zile kama zipu fulani hivi, wakasema kwamba anaiga mbele, anaiga mbele.
Okay.
Lakini ukija kwenye uhalisia hata mbele pia hawakuwa watu wa kwanza kuvaa. Kuna mtu ambaye alianzisha hiyo fashion na kampuni fulani, then akawa amevaa, then ikawa imejitokeza hivyo. Lakini coming to this mask, ambacho umekigundua ni kitu gani?
Kusema ya kwamba nimegundua
Yeah, umekiona ni cha tofauti sana
cha tofauti. Labda hiki kitu Harmonize amening'iniza, sielewi ni kitu gani hapa kwenye hii maski yake.
kwenye maski yake.
Ehe.
Na
Najaribu ni toi au naangalia ni ua hilo au ni kitu gani, sielewi bado. Bado sijapata picha ni kitu gani hicho haswa haswa.
yeah, okay. Ni kwa mwana HAS BILLION ambaye anaitazama hii picha vizuri ya Harmonize, mimi ninachokiona na uona moshi ukiwa unatoka mdomoni, kwa sababu pia tunajua kwamba Harmonize ni barozi wa sigara, lakini not just barozi wa sigara, ni mtumiaji mzuri wa sigara.
Asante. Wewe umemwona wapi?
Na Ni mara kadhaa tunaona mara nyingi pia kwenye video ambazo amekuwa akishare, lakini pia video kadhaa ambazo ameshawahi kuzitoa akiwa anavuta ni jambo la kawaida.
Ila ujue sawa, ehe. Kwa sababu gani huwezi ukapewa kutangaza sigara kama hauvuti, lazima uwe unafanya.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Na ukiangalia pia miongoni mwa vitu ambavyo pia hata wasanii wengine waishawahi kuongea ni kwamba ubalozi huwa unaenda kwa mtu kulingana na character, lakini pia hata wale ambao wanakupa ubalozi wanaangalia, je, huyu tukimpa ataitangaza bidhaa yetu vizuri?
I say.
Kwa mfano Alikiba, unahisi ni kwa nini anakupelekewa ubalozi wa sigara?
Kwa sababu havuti pengine.
Kwa sababu pengine huenda havuti, na tunasema huenda havuti kwa sababu pia hatujawahi kupata airtime ya kuona akiwa anavuta hadharani.
Nafasi ya kumuona akiwa anavuta.
Yeah, kama alishawahi kuvuta nyumbani, we don't know. Tunazungumzia hadharani.
Tunachokiona, okay. Lakini pia kama umesema kweli huu ni moshi, basi Harmonize kama ameutoa huu moshi kwa mfumo wa ua hili zuri.
Umetoka kutosha.
We, huu ni mzuri kwa kweli, ua hili limenivutia maana imetoka kama mbona unacheka mzee?
Ai bwana, nimecheka hivyo niambia kwamba ni ua.
Eh? Ua, mimi nikajua ua, kumbe ni moshi.
Ni moshi ya kutosha ndugu yangu.
Lakini Bili,
By the way pia ni naweza nikasema kwamba Harmonize by the way inabidi tumpongeze kwa sababu pia unapompa ubalozi huwa anautendea haki.
Kabisa.
Ila tu sijajua kwenye swala la usalama wa kiafya. Kwa mfano nimeangalia, tumebahatika kupata time ya kuweza 18 kwa sasa hivi.
Ana miaka 18. Yani ana miaka zaidi ya 10, yani ishavuka over 18.
Anajaribu kuzungumzia afya, nadhani haigombani.
Si ndio hivyo, yani inaruhusiwa, yani usivute chini ya miaka 18, lakini kwa kuwa ameshapita.
Anavuta mno. Hama anavuta mno. Lakini okay, tukiachana na hilo tu ni kwamba Harmonize nitaka niseme kwamba ni moja kati ya watu ambao huwa wanatumia vizuri fursa ambazo anakuwa amepewa.
Okay.
Ukiangalia ofisi yake nzima ameweka makochi ambayo pia yanaendana na ubalozi ambao amepewa. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo amepata kuviona. Lakini pia hapo tumeona. Lakini coming to the mask pia ambayo Diamond Platnumz ameivaa ni moja kati ya vitu ambavyo pia tunabudi kuviweka wazi pia.
Ehe, ndo nataka ni ngoja. Ehe. Ngoja kwanza nikuulize swali. Kaka yetu, yani Diamond, sijaelewa hizi ni cheni zinaning'inia humu usoni au ni maua au ni ndevu, sharubu za babu au ndo muundo wa maski ulivyo?
Yeah. Ni kwa kile ambacho mwana RSB unakiona haraka haraka ni kwamba hii cheni imetengenezwa kwa kutumia, amini hii maski nzima imetengenezwa kutumia vicheni vidogo vidogo vinavyoning'inia.
Maski au cheni? Okay. Okay.
Yeah, na ukiangalia pia vizuri hii sura, by the way walotengeneza hii they were very creative kwa sababu wametengenezea kwa kuizungushia sehemu zote kutengeneza muonekano wa kitu halisi. Na hapa ndo tunaona utofauti wa maski ya Diamond pamoja na maski ya Harmonize. Maski ya Harmonize ni kwamba ilivyotengenezwa haikuwa na madoido mengi sana. Wao walikata sehemu ya jicho, sehemu ya jicho na sehemu ya mdomo. Na mara baada ya kuweza kukata hizi, nadhani pia walishona ili zisifumuke, kutengeneza eneo zima la kuangalia vizuri ili asipate shida kutazama, na eneo pia la mdomo asipate shida. Lakini kwa upande pia DiamondPlatnumz, yeye imekuwa ni tofauti, walivyotoboa sehemu ya sura na sehemu pia ya mdomo, mara baada ya kutoboa akawa amezungushia sasa kutumia hivi vidoti fulani hivi kama vicheni fulani ambavyo vinaning'inia. Wewe ni mtoto wa kike mrembo kabisa, unafahamu kuna hereni fulani ambazo zinatengenezwa kutumia vitu kama hivyo. So ndio kitu ambacho imetengenezwa.
Kuna kitu mimi bado najiuliza hapa. Kwa nini haikuwa Diamond, let's say, na Soudy Brown, maybe wakaweka Diamond na Harmonize?
Nadhani ni mziki na kufanya pia mambo yaweze kuwa mazuri, na nadhani Soudy Brown pia hajaingia kwenye level za Harmonize ama za DiamondPlatnumz, so ni mashabiki pia.
Awe.
Soudy Brown, my brother, I guess you know this. Na kazi yetu sisi mwana HB ni kuendelea kusogezea karibia kila update ambayo tutakuwa tumeipokea. This is 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike